Wakati mastaa wengi na watu maarufu nchini Tanzania wanapambana kabisa kutuliza hasira za Watanzania kupitia post za kuomba misamaha na post zingine za kuwatia moyo katika kipindi hiki kigumu, Vanessa Mdee ndio msanii pekee ambaye ameamua kumchana Rais Samia Suluhu Hassan live kabisa kutokana na hiki ambacho kimefanyika. Na hii ni Insta story ambayo Vanessa Mdee alikuwa ameiweka. Hii ni picha ambayo ilikuwa inaonyesha kipande cha video cha Rais Samia Suluhu Hassan akila kiapo ama kiapishwa kuwa rais katika awamu hii ya mwaka 2025 mpaka mwaka 2010. Sasa hapa bwana Vanessa Mdee akashare kipande cha video hiyo kupitia Instagram ya kwake, lakini pale chini akasema hivi, nitawatendea haki watu wote. Yani hapa amemnukuu Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pale chini akasema kwamba what a contradiction, uapisho bila raia, na kuweka emoji fulani hivi kama takataka hivi, sijui unanielewa vizuri. Sasa hapa bana Rais Samia Suluhu Hassan baada ya uapisho wake pia akasema kwamba yupo tayari kuilinda na kuitetea katiba ya nchi ya Tanzania, lakini pia akasema kwamba atawatendea haki wananchi wote ama watu wote ambao wapo kwenye mipaka ya Tanzania. Ulimpigia kura ama hukumpigia kura, ni anasema kwamba yeye atatendea haki kila mtu. Sasa kwa upande wake Vanessa Mdee akaona kwamba hii statement itakuwa make sense, sababu anachokisema ni kinyume na alichokifanya, kwa sababu kama ingekuwa ni kutenda haki angeanza kwanza kwa kuwaruhusu raia waje kushuhudia uapisho wake, sababu hiyo ndio haki ya kwanza. Kuna raia ambao walimpigia kura, japokuwa kuna wengine ambao hawakumpigia kura. Sasa kwa upande wake akawa anahisi kwamba uliwanyima watu haki ya kwanza kabisa ukisha wakati ambao umeshatangazwa kuwa wewe ndio mshindi wa kura za urais, mbona alianza kwa kunyima haki ya wao kuja kushuhudia uapisho wake? Hiki ndio kitu ambacho Vanessa Mdee alikuwa anajaribu kusema, akisema kwamba what a contradiction, uapisho bila raia. Sasa hii kitu cha Rais Samia Suluhu Hassan kuwepo kwenye sherehe za uapisho mbele ya jeshi la Tanzania na mbele ya viongozi na maafisa wakuu wa ngazi ya serikali, kwake anahisi kwamba ilikuwa sio fair na ilikuwa ni kitu ambacho kwake hakija make sense yani kabisa. Ndio maana akaamua kumchana live kupitia Insta story. Vanessa Mdee amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao pia ametuma jumbe zake na kuonyesha kuguswa na hiki ambacho kimekuwa kikifanyika Tanzania, lakini pia amekuwa ndio msanii wa kwanza na msanii pekee ambaye bila uoga kabisa amemchana Rais Samia Suluhu Hassan kwa hatua ambayo alianza nayo yeye kama rais ambaye alikuwa ameapishwa. Anasema kwamba ilibidi awaruhusu raia kwanza, ama aweke mfumo mzuri ya raia kushuhudia yeye kuapishwa, kwa sababu ni kitu ambacho alikuwa anakifanya ni sherehe za kitaifa ambazo zinamhusu kila Mtanzania. Una maoni gani kuhusiana na hili? Nipe maoni yako pale chini kwenye comment section.